Mtazamaji wa Uhondo TV ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu Uhondo TV. Na pia usiache kusubscribe kwa stori nyingi ambazo zinatufikia hapa Uhondo TV. Mkuu wa wilaya ya Njombe Luti Msafiri jana ameshiriki katika ibada ya kuhitimisha mfungo wa maombi ya kuombea mkoa wa Njombe yaliyofanyika kwa wiki moja katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG lililopo mtaa wa Milenzi, halmashauri ya mji wa Njombe mkoani humo. Akiwa katika ibada hiyo, Msafiri aliwataka Wakristo mkoani Njombe kuendelea kuombea mkoa wa Njombe kutokana na matatizo ya mauaji ya watoto yaliyojitokeza hivi karibuni, huku akiwataka kutokusahau kuombea masuala ya uchumi na familia kwa ujumla. Naendelea kuwategemea sana watu wa Mungu, hatutafika bila kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kama tumeagiza kwa lazima kila mzazi awe na mtoto kila wakati, ni lazima uchumi utashuka. Niwaambie kitu ambacho hamjafahamu, halmashauri ya mji wa Njombe ni halmashauri ya kwanza Tanzania kwenye kipato cha juu kuliko halmashauri yeyote. Mwananchi wa Njombe wa kawaida tu kipato chake hakipungui milioni 5 kwa mwaka. Hii ipo Njombe mjini tu kwa Tanzania. Sasa hayo mambo mabaya yanayotokea, ili tupigwe katika uchumi wetu, lazima tuungane katika hili. Tunataka taifa hili liinuliwe kupitia Njombe, alisema Msafiri. Aidha, Msafiri alisema kuwa serikali inaunga mkono jitihada hizo za kuombea mkoa, huku akisema kuwa serikali haijafurahishwa na mauaji hayo, hivyo ni wakati wa kanisa kuombea zaidi ili matendo hayo yapotee kabisa mkoani humo. Naye mchungaji wa kanisa hilo Sefania Tweve alisema ya kuwa walikuwa na kazi kubwa ya kumlilia Mungu na kuombea mkoa wa Njombe, kuliombea taifa na kuombea uchumi na kuombea ndoa pamoja na kushusha nguvu za giza kutokana na mambo maovu ya kikatili yaliyotokea mkoani humo. Kwa kweli taifa limetikisika, sio siri tena, ndio maana tumeingia katika maombi mazito, tukianza na toba kwetu wenyewe kwamba Mungu atusamee, atupe njia iliyonyooka, na inawezekana kabisa sisi tulikosea na kujisahau sehemu, ndiyo maana haya yote yakatokea, na tunaamini kupitia maombi haya hakuna jambo litakalotokea tena, alisema mchungaji Tweve. Waumini wa kanisa pia walisema kuwa wakiwa kama wazazi wanaolea watoto wadogo wanafahamu uchungu wa kuondokewa na watoto, hivyo wanaamini maombi hayo ya siku 7 yameweka Njombe salama. Hata hivyo, timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii iliongozwa na Bi Hanifa Selengu iliyofika mkoani Njombe kwa lengo la kuunganisha nguvu ya serikali ya mkoa katika kupata namna bora ya kukomesha mauaji ya watoto yaliyotokea mkoani Njombe, nayo pia ilishiriki katika ibada hiyo, ambapo mwenyekiti wa timu hiyo Hanifa Selengu akiwataka waumini hao kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali ili kutokomeza mauaji hayo. Jumla ya watoto 7 mpaka sasa walifariki dunia kutokana na mauaji hayo, huku mtoto mwingine aliyekatwa kolomeo wiki chache zilizopita na kunusurika na kifo amefariki dunia, na kufikia idadi ya watoto 8 waliofariki kwa mauaji hayo, huku watu 30 wakishikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano, huku kesi zilizokamilika kuanza kufikishwa mahakamani Jumatatu. Asante sana mtazamaji wa Uhondo TV ambaye umeweza kufuatilia na kututazama kupitia YouTube channel yetu Uhondo TV, na kusi usiache kusubscribe ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi. Karibu mtazamaji wa Uhondo TV ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu Uhondo TV. Na pia usiache kusubscribe kwa stori nyingi ambazo zinatufikia hapa Uhondo TV. Mkuu wa wilaya ya Njombe Luti Msafiri jana ameshiriki katika ibada ya kuhitimisha mfungo wa maombi ya kuombea mkoa wa Njombe yaliyofanyika kwa wiki moja katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG lililopo mtaa wa Milenzi, halmashauri ya mji wa Njombe mkoani humo. Akiwa katika ibada hiyo, Msafiri aliwataka Wakristo mkoani Njombe kuendelea kuombea mkoa wa Njombe kutokana na matatizo ya mauaji ya watoto yaliyojitokeza hivi karibuni, huku akiwataka kutokusahau kuombea masuala ya uchumi na familia kwa ujumla.
Naendelea kuwategemea sana watu wa Mungu, hatutafika bila kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kama tumeagiza kwa lazima kila mzazi awe na mtoto kila wakati, ni lazima uchumi utashuka. Niwaambie kitu ambacho hamjafahamu, halmashauri ya mji wa Njombe ni halmashauri ya kwanza Tanzania kwenye kipato cha juu kuliko halmashauri yeyote. Mwananchi wa Njombe wa kawaida tu kipato chake hakipungui milioni 5 kwa mwaka. Hii ipo Njombe mjini tu kwa Tanzania. Sasa hayo mambo mabaya yanayotokea, ili tupigwe katika uchumi wetu, lazima tuungane katika hili. Tunataka taifa hili liinuliwe kupitia Njombe, alisema Msafiri. Aidha, Msafiri alisema kuwa serikali inaunga mkono jitihada hizo za kuombea mkoa, huku akisema kuwa serikali haijafurahishwa na mauaji hayo, hivyo ni wakati wa kanisa kuombea zaidi ili matendo hayo yapotee kabisa mkoani humo. Naye mchungaji wa kanisa hilo Sefania Tweve alisema ya kuwa walikuwa na kazi kubwa ya kumlilia Mungu na kuombea mkoa wa Njombe, kuliombea taifa na kuombea uchumi na kuombea ndoa pamoja na kushusha nguvu za giza kutokana na mambo maovu ya kikatili yaliyotokea mkoani humo. Kwa kweli taifa limetikisika, sio siri tena, ndio maana tumeingia katika maombi mazito, tukianza na toba kwetu wenyewe kwamba Mungu atusamehe, atupe njia iliyonyooka, na inawezekana kabisa sisi tulikosea na kujisahau sehemu, ndiyo maana haya yote yakatokea, na tunaamini ya kupitia maombi haya hakuna jambo litakalotokea tena, alisema mchungaji Tweve. Waumini wa kanisa pia walisema kuwa wakiwa kama wazazi wanaolea watoto wadogo wanafahamu uchungu wa kuondokewa na watoto, hivyo wanaamini maombi hayo ya siku 7 yameweka Njombe salama. Hata hivyo, timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii iliongozwa na Bi Hanifa Selengu iliyofika mkoani Njombe kwa lengo la kuunganisha nguvu ya serikali ya mkoa katika kupata namna bora ya kukomesha mauaji ya watoto yaliyotokea mkoani Njombe, nayo pia ilishiriki katika ibada hiyo, ambapo mwenyekiti wa timu hiyo Hanifa Selengu akiwataka waumini hao kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali ili kutokomeza mauaji hayo. Jumla ya watoto 7 mpaka sasa walifariki dunia kutokana na mauaji hayo, huku mtoto mwingine aliyekatwa kolomeo wiki chache zilizopita na kunusurika na kifo amefariki dunia, na kufikia idadi ya watoto 8 waliofariki kwa mauaji hayo, huku watu 30 wakishikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano, huku kesi zilizokamilika kuanza kufikishwa mahakamani Jumatatu. Asante sana mtazamaji wa Uhondo TV ambaye umeweza kufuatilia na kututazama kupitia YouTube channel yetu Uhondo TV, na kusi usiache kusubscribe ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.